Wanaharakati TV.
Wanaharakati TV siku ya leo tupo Magomeni Mapipa ambapo tumekuja kuzungumza na Malaika ambaye yeye ni mwigizaji lakini pia anajihusisha na duka la kukodi nguo za shughuli mbalimbali. Tutaenda kuzungumza naye stori mbili tatu kuhusiana na tasnia ya uigizaji lakini pia kuhusiana na duka lake ambalo anajihusisha nalo. Huyu hapa Malaika anazungumza.
Mimi ni Malaika, naitwa Laila Topman, jina maarufu kabisa ni Malaika Wedding Solution. Kwanza kabisa nakodisha nguo za maharusi, niko Magomeni Mapipa. Pia ni mwigizaji wa tasnia. Kwa sasa muda mrefu kidogo sijaigiza, lakini niliwahi kuigiza movie mbili tatu ikiwemo na Detective.
Sawa. Nimesikia una majina mawili. Hili jina la Malaika umelitoa wapi?
Malaika kiukweli nilipewa na mume wangu na familia ya mume wangu. Walikuwa wanapenda tu kuniita Malaika tangia before, yani tayari nimeshaolewa, walihisi wamepata mwanamke mmoja bomba sana.
Au kwa sababu ya rangi nini fulani fulani?
Hapana, ni choice tu ya mume wangu, alitunuku kuniita jina hilo. That's why limekuwa kwa style hiyo.
Na unatuambia ulikuwa mwigizaji. Tasnia yako ya uigizaji ulianza lini na ilikuwaje?
Kidogo ni muda kidogo. Hiyo ni kipaji toka utoto naweza nikasema. Napenda kuigiza, iko katika challenge ya kichwa changu. Yani nina mood nayo kitu kama hiko kuigiza napenda, ila tu nafikiri sijapata nafasi. Ila niliwahi kuigiza na ni mwigizaji mzuri. Niliwahi kuigiza na Wastara kama dada yake Wastara katika Detective.
Ni muda kidogo.
Kitambo ya.
Sasa kwa nini umeamua kuacha maigizo wakati watu wasanii wananeemeka huko kwenye tamthilia sasa hivi?
Kiukweli ni kama sijaacha, ikitokea nafasi hiyo niko tayari kwa hilo pia.
Lakini sasa unafanya biashara?
Of course nimebase zaidi katika biashara kwa sababu katika wanawake sasa hivi lazima ujiinue wewe mwenyewe. Kidogo kuna kipindi ilikuwa uigizaji umeshuka, lakini kwa sasa naona mambo ni mazuri, basi nafasi ikitokea nitaingia tena.
Naomba unipe story kidogo kwa mara ya kwanza wakati unaanza kwenye uigizaji. Nini kilikupelekea mpaka wewe ukawa mwigizaji? Au ilikuwaje mpaka wewe ukajikuta uko kwenye Detective?
Hapana, naweza nikasema walinitamani tu kutokana nilivyo, napenda kuongea, naweza nina confidence, naweza nikasema kitu chochote, basi wakapenda kunipa scene mbalimbali, nikajaribu kuigiza, nikawa wamenikubali. Kama Malaika, namshukuru Mungu, niko vizuri katika biashara, nina duka kama hili, pia nina Malaika Transport, madaladala kwa ajili ya biashara, yote yameandikwa Malaika. Basi mradi siku zinaenda, mume ni naye, basi nina mtoto mmoja hivyo yani.
Biashara unazozitaja ni nyingi Malaika, kwa mtoto wa kike si rahisi, unawezaje?
Ukiwezeshwa na mume, kwa sababu kawaida yani mtoto wa kike lazima awezeshwe. Kwa mimi nilianza kuwezeshwa na mume wangu, basi mambo yakawa mazuri na mume wangu ananikubali kwamba naweza. Basi najikuta naweza tu.
Kwa hiyo mume ndo alikusapoti kwa namna moja au nyingine.
Yes, manake mpaka ukisha mume alinisupport kwa 100% yani kwanza, alafu pia ukiona umekubalika mpaka na wasanii unaweza kuwavalisha, basi ujue wewe uko vizuri zaidi. Maana baadhi ya wasanii wengi, wa kwanza kabisa ni Dida Shaibu, nimewahi kumvalisha, amevalishwa na Malaika Wedding Solution katika harusi yake. Wa pili Aunty Ezekiel pia niliwahi kumvalisha katika, ilikuwa si harusi nafikiri, ilikuwa tu kama ni katika nyimbo nafikiri, nilimvalisha mimi Malaika Wedding Solution, yani nguo za maharusi, watu wakahisi kwamba tayari ameolewa. Na mwingine mke wa Mkojani nimemvalisha kwenye ndoa ya Mkojani. Kuna Tabu Mtikita nimemvalisha katika, alikuwa ana play nyimbo moja ambayo yuko na Harmonize, pia nimemvalisha. Kwa hiyo tayari nahisi wamenikubali wasanii wote kwa ujumla wananikubali, basi na imani kazi yangu pia inakubalika.
Connection uliipata wapi mpaka ukaanza kuwavalisha? Alafu uliwataja wote hao ni mastaff, ni wanawake na wewe ni mwanamke, uliwezaje kupata hiyo connection mpaka wakafikia kuvaa kwako?
Kiukweli nina ukaribu na mdogo wangu mmoja anaitwa Bona, ni Bona TV. Kwa hiyo yeye alinipa connection hizo za wasanii.
Wako ambao wanataka kuja dukani kwako, ni bidhaa za aina gani ambazo wewe unawapatia?
Ni nguo za maharusi tunakodisha, lakini pia nitaweka full package ambayo Mtu akija kukodisha nguo za maharusi atapata nguo pamoja na seti yake pamoja na viatu, kwa hiyo atakuwa full package. Kwa hiyo ategemee hivyo, baada ya muda mfupi duka litakuwa pambe zaidi, yani vitu vitakuwa pambe.
Masuala ya fashion na mavazi, wasanii wengi wanaleta dalili fulani za ugaigai, wanaita watoto wa siku hizi. Wewe hujawahi kuletewa hizo mambo?
Hapana, katika wasanii hawana ubabaifu, nashukuru Mungu, wote nikifanya nao kazi mambo yanakuwa ni mazuri zaidi, ila tu watu wengine wa mjini of course vitu kama hivyo wanavyo.
Ni kisanga gani ambacho kiliwahi kukukuta kwenye ofisi yako mpaka ukasema yani hapa nafunga kibwebwe namfuata huko huko alipo?
Ni wanaboa kiukweli, kwa sababu sometimes mtu anakodisha nguo, kitu ambacho anachoacha ni kitambulisho. Before tulikuwa tuna mtu anaacha kitambulisho tu katika biashara, lakini alikuwa na hiari kuacha kitambulisho chake akachukua nguo jumla jumla. Let's say nguo umenunua milioni 2, umekodisha kwa 300,000 tu. Kwa hiyo yeye tena anafanya yake. Alafu mbaya zaidi anakuwa labda akakodisha mkoani, kwa hiyo anaona huwezi kumpata kiurahisi. Hiyo imeni disappoint sana sana sana, inarudisha maendeleo kwa ujumla yani. Nauza pia. Akipenda nguo kununua nauza. Na sio tu nauza kwa ajili ya mtu kwenda kuvaa. Hata wale ambao wanaanza biashara wanatokeaga, wanakuja, wanakwambia nguo nimeipenda, mimi naenda kuanza biashara, nataka nguo let's say kama tatu, tano za kwenda kuanzia, na wauzia pia ambayo ya half price.
Kwa mfano umemkodishia mtu nguo, imeenda kwa mfano labda imeharibika au imeungua, imechanika, wewe unakuwa unafanyaje hapo? Wewe na mteja wako.
Kiukweli sijawahi kumlipisha mteja kwa mistake kama hizo, najua ni kuna bahati mbaya. Kwa hiyo pesa ambayo ninayomtoza ni ndogo sawa, yeye anaona ni ndogo, kwangu inanikidhi, ikirudi ina tofauti naweza kuirekebisha. Kwa hiyo sijawahi kumlipisha mteja kama mistake kama hiyo zinatokea, labda maybe kaunguza na kitezo udi, maanake mabi harusi wanapenda kujifukiza, basi imetokea bahati mbaya kajifukiza, kaharibu nguo, siwezi kumlipisha. Tayari nina connection ya wasanii kadhaa ambao ni wakubwa wanaoandaa movie tofauti tofauti. Kwa hiyo tayari niko nao online kwa sasa, kwa hiyo anytime mtaniona inshallah.
Wanaharakati TV.